Asifiwe. Hii project tuko kwa project yetu ambayo inaitwa St. Mark's Annex. Hii project ya St. Mark's Annex ni project ya kipekee kwa sababu inatukumbusha mambo matatu. Kitu cha kwanza, ukuu wa Mungu. Kama miti na simiti na rasilimali imepatikana kiasi hii, Mungu ni mkubwa. Kitu cha pili, inatukumbusha neema ya Mungu. Ni parokia yetu ya St. Mark's Toro, hasa kanisa ya St. Mark's Toro Local Church. Hii ni neema, sio uwezo wetu, ni neema. Kitu cha kwanza. Kitu cha tatu, inatukumbusha matumaini kwa Mungu. We have hope, tutamaliza. Hatuvunjiki moyo, tuna matumaini, tutamaliza. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hagai 2, Hagai 1 na 2, wakati walipoanza kujenga nyumba ya Bwana kwa miaka 17 wakavunjika moyo, wakaacha kazi hiyo. Hagai anawaandikia kuwakumbusha, imarikeni na mjenge. Hata mimi naambia wazee na Wakristo na wote ambao wananisikiliza, muimarike, tutajenga. Kitu cha kwanza, tutatafakari njia zetu. Hagai akaandikia akaambia, mnakaa kwa nyumba zilizojengwa na mawe, lakini nyumba ya Bwana imeachwa. Nyinyi mlitafakari njia zenu na hata mkasema, ingawa tunakaa kwa nyumba nzuri, hata kanisa ijengwe kwa njia nzuri. Jambo la pili, hatutafakari tu peke yake. Jambo la pili akawaambia, endeni mulete na mukajenga. Endeni kule juu milimani mukalete mawe, mukalete miti. Na nyinyi mulienda kweli na mukalete miti. Hii miti yote imetolewa na Wakristo, mulienda na mukalete, na baada ya kulete ni kujenga. Jambo la mwisho, muwe hodari, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. And God is bigger than 5 million. God is bigger than 10 million. Na tutajenga, na si tutajenga peke yake, hata tutajenga pia na towers ya diocese, kwa sababu tunaweza mambo yote kupitia kwa Kristo atutiae nguvu. Mungu awabariki wana PCC na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki kamati ya ujenzi, patron na mwenyekiti na wanakamati wote. Bariki Baba Mwenyezi kamati ya local church ya St. Mark's Toro. Bariki kila Mkristo, wale ambao walitoa miti, fedha ya kununua simiti na mawe, ninaomba uwabariki. Bariki pia Baba Mwenyezi na kazi ya mikono yao na mashamba yao na mifugo yao, na bariki miti ambazo zimesalia nyumbani zinawiri na kustawi, na bariki na mashamba yao. Mafundi ambao wanajenga wabariki na kuwezesha. Na Baba mwema, kwa kazi ambayo watumishi wako wamefanya, Baba mwema, tunaomba utubariki zaidi, kwa sababu uko pamoja nasi, na hata utupe uwezo wa kuiendelesha. Na barikisha kazi hii kwako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ibada ya padri imekomea.
Thank you so much. Put it up. Thank you so much.